Zilituletea shida sana kwenye masomo yetu. Unakuta unaenda tuition center, mwalimu mnasoma, mnalipia topic, lakini mwalimu hafundishi.
Ndio.
Unalipia topic hujaelewa, kwa inakuwa imeisha. Lakini sisi kwenye website yetu ni kwamba if you pay a topic, kama mwalimu hajaeleweka, unaweza kurudisha nyuma kwa kiwango ambacho unataka. Unaweza kumsikiliza hata mara tano, mara saba. Lakini tuition center kuta saa nyingine kama kule Mchikichini mko wengi sana.
Ndio.
Kule Dar kuta mko wengi sana, so kwamba wewe uulize swali inakuwa sio kitu kirahisi sana kama kila mwanafunzi anaweza akauliza swali.
Lakini pia kwenye website yenu kuna sehemu ya mtu kuuliza maswali endapo atakuwa hajaelewa kitu.
Ya, iko sehemu ya kuuliza maswali kama wanafunzi kwa hajaelewa swali. Kwa chini pale tumeweka sehemu ya kucomment, it is like a comment session, lakini pia kuna sehemu ya kutuma message moja kwa moja ikanifikia mimi au walimu wetu wengine wasaidizi ambao wanaweza kazipitia zile. So it is such kind of a situation. Kwa hiyo matatizo ni mengi sana ambayo tuliyaona ambayo katu influence sisi kuja kutengeneza kitu kama hichi ambacho tunakifanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nini wito wako sasa kwa jamii, wazazi pamoja na walezi ambao wanasikiliza sasa hivi 104.5?
Ya, kuta kwenye kila kitu au teknoloji nyingi zinapokuja zinakutana na challenge na sisi pia tumekutana na challenge. Ukuta mzazi mwingine akishasikia kwamba mnafundisha online, anaona kwa Tanzania yetu saizi kwamba na vitu vinafanyika online na mtu anatakiwa apay online kwa sababu watu wameshaibiwa sana online, anakuwa anaona ni kama aina nyingine fulani ya wizi ambao umekuja nao kwa ujanja ujanja. Lakini wito wangu ni kwamba wazazi waweze kuipokea hii Dr. Mlewa Lectures kwa ajili ya manufaa ya wanafunzi wao pia, kwa sababu kuweza kuipokea Dr. Mlewa Lectures kuta improve wanafunzi wao waweze kuperform vizuri pia kwenye mitihani, kwa sababu tutawasaidia wasome wakiwa online pia wakiwa nyumbani, kwa sababu ya ule usalama pia. Unakuta saa nyingine labda tuseme ni binti inabidi atoke nyumbani.